Na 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 kila siku itwaye kesho twapambana kuhusiana na muziki wetu taifa, kila siku itwayo kesho twapambana, hatuchoki jama, twapambana. Usikate tamaa wewe, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa wewe, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate. Ah, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Ah, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate.
Fresh boy.
Naam kaka.
Vipi yule jamaa yako yule?
Kadelana.
Sijui Kadelana, sijui Kadirida, sijui Kadelaina, sijui yule msanii wako, mbona mpaka sasa hivi hajafika?
Kadelana. Naam kaka. Anafika kaka, naomba utupe dakika 5, yuko njiani. Ngoja nimpigie hapa. Patikani, patikani.
Brother, unajua katika maisha ili uweze kufanikiwa lazima uzingatie kuna vitu vitatu.
Naam. Naam.
Yaani ukiuchezea ujana wako unakuwa haurudi.
Sawa sawa bosi.
Na ukichezea muda vile vile huwa haurudi.
Haurudi.
Na hata uzuri pia ukiutumia vibaya uzuri wako huwa una mwisho wake, unakuwa haurudi. Kwa muda ni mali.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa na kazi zangu hapa ndani na pia nasubiriwa kwenye kikao.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa heshima yako tu Fresh Boy, nimeona kwamba nikusikilize. Sasa naona hamjali muda, mimi inabidi niondoke bana.
Hasolini za kitaa, za kitaa, za mtu mweusi.
Salama.
Salama.
Shoga yangu ameacha kukopesha vyombo, amekuwa mwanamuziki.
Atawezea wapi? Sauti yenyewe anayo. Anafikiri usanaa ni kama makalio kwamba kila mtu anayo.
Hey, hello.
Wahenga walisema sikate tamaa, ona naona kama nazeeka, jaona jamani na mateso, ona haya mateso ya muziki jamani, haya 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 mateso, haya haya mateso, haya haya mateso ya muziki jama, hasolini
Kidogo tu kaka, naomba uvute subra dakika 5, tunamsubiri huyu msanii wangu yuko njiani kaka. Naomba utuvumilie, tupo serious, tumeamua kukutafuta, najua unatufikisha sehemu. Patikani. Naomba utuvumilie tu brother kidogo, anakuja, yuko njiani. Yaani nimpigie mara ya mwisho kaka.
Maisha na muziki, na muziki jamaa, na muziki jamaa, na muziki.
Ah, Hussein Kibichwa.
Niambie, niambie.
Hivi yule msanii wa Tandale yule ambao ulimfuatiliaga kipindi kile alikuwa anaitwa nani yule?
Ah, yule dogo. Ah, yule dogo mpaka leo mwanangu ananishukuru sana. Yaani ananishukuru vilivyo.
Hussein Kibichwa unaga dogo wewe. Yaani wewe ukitaga mambo yako.
Ah, nakubali sana Hussein Kibichwa.
Mimi huko sinaga shida.
Ushindwagi.
Kuna mbambamba kabisa.
Ah, sawa basi Hussein Kibichwa, mimi subiri ninge shop nichukue mazaga hapa. Nitakucheki Hussein Kibichwa.
Samahani ndugu yangu. Kwa majina naitwa Hussein Kibichwa.
Yeah.
Na usishangae kwamba namba yako mimi nimeitolea wapi, ila nimeipewa na majirani.
Yeah.
Baada ya kuwa napita pita sana pale mtaani kwenu, nikasikia unaimba. Umeona?
Ndio.
Kweli unajua kuimba. Na kuna kampuni mpya ambayo imefunguliwa inaitwa Final Effect. Hii kampuni ndio imeanza kuchukua wasanii. Sawa. Na kwa sababu mimi ni Mtanzania, nikaona sio mbaya kumwona Mtanzania mwenzangu amekaa na hali ya kuwa ana kipaji. Nikasema acha bwana nikuite hapa ili niweze kukudokezea kweli.
Kwanza nashukuru kwa kuona kipaji changu. Kwa majina naitwa Method. Sawa. Bro, mi naimba. Na kama kweli unapita pita pale mtaani, na siwezi nikaeleza sana. Ila bro, kipaji mimi ninacho. Nikushukuru wewe ambaye umeona kwamba kipaji ninacho. Sana. Kwa sababu mimi nyimbo naimba sana, naimba sana. Umeona? Ila wapo watu wengi wanaambia we huwezi, nenda zako ukalime huko, huwezi masuala ya kuimba, we na wewe muziki na wapi na wapi. Umeona? Ila nakushukuru sana ndugu yangu kwa kuweza kuniona kipaji changu. Sana sana.
Ni kweli wewe una kitu. Yaani una kipaji kikubwa ambacho kusema kweli hawa wasanii wengine wakubwa wakubwa wametangulia tu kufanikiwa. Lakini wewe una kipaji sana. Unajua kuimba. Kwa nini unatokea mkoa gani?
Mimi natokea hapo K1 mwanangu Kigoma.
Kama Kigoma wanaimba. Yaani wanajua kuimba. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa sababu namba yako ninayo na pia namba yangu wewe unayo na namba ya kiongozi kule ninayo, kwa hiyo nitazungumza naye nijaribu kukufanyia connection ili uweze kuunganishwa pale ujumuike na wasanii wenzio.
Sijui nikushukuru vipi bro, lakini nashukuru sana kwa sababu umeona kipaji changu. Ujue mtaani mpaka yani ile natamani hata pale mtaani ningeama kidogo au niwe navaa hata mask kidogo ile kujificha ile, kwa sababu yani nikipita, kwa sababu mimi nikipita hata napiga mswaki nini lazima utanikuta naimba yani. Umeona ile lakini nakuwa naimba. Umeona, kwa sababu muziki naupenda mimi yani.
Every day, tuna hustle, hustle every day, every day, every day. Maisha na muziki, maisha na muziki. Maisha hatukati tamaa, hatukati tamaa. Maisha na muziki, hatukati tamaa.
Kuna nyimbo ambayo kuna siku nimekusikia unaimba, sijui mapenzi yanafanyeje fanyeje hivi. Hebu japo kuniimbia hiyo nyimbo.
Mapenzi ni machungu ila kwa wengine ni matamu. Mapenzi ni machungu ila kwa wengine ni matamu. Mapenzi ni machungu ila kwa wengine ni matamu. Wapo wengine wanasema matamu, wapo wengine wanalia ni machungu. Ah, kaka.
Basi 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 basi. Usimalizie bwana. Wasije wakaipiga copyright hiyo. Wanaikopi, achana nayo, malizia, achana. Ila unajua kuimba wewe? Ah, unajua kuimba sana. Unajua kuimba.
Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa.